Yaani Kidege, umenisahau mimi?
Kukusahau, yani tujuane wewe nani kwani?
Wewe, mimi si nilikuwa mpenzi wako zamani.
Ah, kumbe ex wangu unakaa unasema nini?
Si wako mimi.
Sikutegemea kama tutaonana. Mtoto wa mwenyekiti. Si ndio?
Mtoto wa mwenyekiti?
Eh.
Wewe, mara hii kweli Kidege umenisahau. Wewe Kidege wewe.
Sio mtoto wa mwenyekiti?
Hapana.
Nani? Wewe unaitwa nani? Jina lako wewe niambie.
Yaani mpaka nikutajie na jina, ina maana umenisahau.
Eh, taja tu. Wewe taja tu jina.
Mimi si Walda.
Ah. Kumbe Walda sasa ni mama nikakwambia taja jina, taja jina. Wewe ukitaja tu jina mimi ningekuwa nishamaliza. Sasa si ndio nilikopo kuna kuletea maua kila Jumamosi au umesahau?
Maua tena.
Eh.
Mimi mbona hujawahi kuniletea maua?
Kwenye maua haupo.
Kidege wewe. Hebu sema astaghfirullah.
Astaghfirullah. Sasa ya. Ah! Nimekumbuka, unajua nimekumbuka nini? Wewe ndio Walda ambaye ulikopogo simu yako ni mbovu, kamera ni mbovu, kopogo nalazimisha nikununulie simu. Tukanunua simu sare.
Wewe Kidege wewe.
Huku na haukupo tena.
Mimi tangu lini na mambo hayo ya simu? Mimi hujawahi kunipa Kidege kama unikumbuke basi.
Ah, basi bwana. Haya. Eh, wewe Walda, nimekumbuka. Nimekumbuka sasa, usitaki kuniambia na huyu sio wewe. Njoo, nishakukumbuka bwana. Wewe si ndio ulikuwa una saluni pale kila siku nilikuwa nakuja saluni kwako.
Saluni. Mbona unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi na sijawahi kufanya chochote na wewe.
Eh. Wewe
Hayo mambo tunaambia mageni kwangu.
sio wa saluni?
Hapana. Wewe ndio maana nimekuambia kama unikumbuki basi.
Eh, hapa kweli basi bwana, sio wewe. Basi je.